Haya maovu yote ambayo yanaenea ndani ya ulimwengu ni kutokana na sisi tumeacha ile jukumu la kuamrisha mema na kukataza maovu. Na lau wala wakiangamizwa, basi wallahi thumma wallahi na sisi hatuwezi kusalimika. Umu Salama amuuliza Mtume wa Allah, anuhlaku wa fina salihun, kwamba inawezekana kweli kuangamizwa hali ya kuwa ndani yetu wapo waliokuwa wema wenye kumwabudu Allah. Mtume akasema naam, inaweza kutokea hivyo idha kathura alkhabath, pindi uovu unapokithiri na kuenea na wale waliokuwa wema wakasenye kukataza ule uovu. Hivyo walau akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba, lau Allah subhanahu wa ta'ala akiichukua ulimwengu kutokana na yale ambayo ameyachuma miongoni mwa maovu, basi wallahi juu ya mgongo wake hawezi kuachiwa hata ule mdudu chungu ambaye hana kosa, kutokana na madhambi yamefanyika na watu wakasenye kuyakataza maovu yale. Hivyo ndugu zangu katika imani, in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum, mkumnusuru Allah subhanahu wa ta'ala nanyi atakunusuruni. Ikiwa roho hii mmetoka mikoani na mmetoka maeneo mbalimbali, lengo ni kwa sababu kubwa ni kumnusuru Allah, na kuhusieni bila kusahau kuihusia nafsi yangu, msirudi tena majumbani sasa hivi. Kila mmoja aweze kubeba jukumu la kwenda kulingania dini ya Allah. Kila mmoja kiazma hivi sasa na isokote na ifosi hii nafsi, aidha aweze kutoka siku 3, siku 40 au miezi 4. Hii ni muda mchache sana ambao unaenda kulingania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifanya hivi utakuwa kwanza unaitengeneza ile imani katika nafsi yako. Kabla kuitengeneza, ukitengeneza imani maanake ndio umetengeneza ukaribu wa matendo yaliyokuwa mema. Na sifa hii inatakikana sisi wenyewe wanaume na vile vile wake zetu waweze kutoka na waweze kubeba jukumu hili, mradi imani zao ziweze kusafika. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika katika mji wa Makka aliwakutia watu wana kila aina ya maovu, lakini kutokana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sera yake kubwa alokuja nayo ni kutokana na sera ya imani, ikawa ndo sababu kubwa baada ya kuipokea imani, mpaka kuna mengine alikuwa bado hajaharamishwa, lakini kutokana na imani jinsi ilivyoweza kujaa katika nafsi zao, ikawa wenyewe yasalunaka anil khamr wal maisir, wanakuuliza kuhusiana na pombe na kuhusiana na kamari. Yote iliyowasukuma mpaka kuona ile jambo halifai ni ile nguvu ya imani. Kwa hivyo mtu anapokuwa na imani, basi moja kwa moja anaendea wajibu na anaacha haramu. Kutokana na mtu akiweka hofu ya kiumbe pale ambapo anaona kwamba kuna tangazo mathalan kwamba hakuna ruhusa kupita sehemu hii, tangazo hili limetoka bei JWTZ, basi hata kama alikotoka kuna masafa marefu kiasi gani lazima atarudi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kusema la taqrabu zina, msikurubie zina, lakini mtu anaweza kuingia kutokana kwamba yeye ile imani haikujaa wala haijakolea katika nafsi yake. Kwa hiyo imani inamfanya mja aweze kumpa hadhi stahiki, aweze kumlinganisha nafasi yake anayostahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hivi sasa kwa yule ambaye yuko tayari kuweza kutoka fi sabilillah au mwenye nia, basi tunaomba kwa wanaume tuweze kutana kwenye hema hili, na vile vile kwa wanawake kule jikoni mtakutana na Bisalama, jiko la wanawake huko katika banda la Bisalama, muweze kuandika majina kwa ajili ya kuweza kutoka pamoja katika njia ya Allah tabaraka taala baada ya kumalizika ijtimai.